Mimi kifo ya Raila bado nina maswali mengine nilikuwa naomba kuuliza. Sasa hii tunaoneshwa ma PR zingine hatujaelewa zimetoka wapi. Wanatuambia vitu zingine bado hatujaelewa. Kwa hii serikali ya William Ruto wametupatia ministry sisi kama Wajaluo. Na kwa hiyo ministry ametupatia sijui ni tatu. Na ametuulia watu wengine tena tatu. Alianza na Ogola, akamuua Ojwang, sasa hii Raila tujaelewa kifo yake. Mimi ningependa kusema hivi. Hao wanasiasa wote Raila hakuwa ni mtu wao. Raila alikuwa ni mtu wa wananchi. Na sisi kama wananchi wasituletee vitu zingine hatujaelewa. Sasa hii wanatuambia Raila ako India. Last week tuliambiwa Raila amekufa, ako hapa Lee. Wanajaribu kutufunga macho. Sasa wanatuambia hizo ni blogging, hao watu sijui wanachezea Raila akili. Tunataka kujua hao wenye walikuwa wanasema Raila amekufa walienda wakaonana na Mungu lini? Mungu akawaambia Raila atakufa. Sasa hii tunaona jeneza inaonyeshwa kule India kwa Raila anawekwa hapo, anapakiliwa kwa ndege, analetwa hapa. Kuna Prime Minister wa India amefika mpaka pale na wanajeshi. Haezi funguliwa Raila mtazame kabla hajatoka kule India akikuja hapa Kenya. Sasa hii Raila alikuwa kule, familia yake yote wako hapa. Raila alikuwa pale na nani? Wao watu wasitudanganye, Raila amekufia India na Raila yuko hapa Lee. India kuna hospitali nyingi na wako ni kwa matibabu, wao ndio wako juu. Ni dawa gani hawana ya kupreserve maiti yenye iko hapa Lee? Ndio Raila atoke India apelekwe tena Lee, ndio apelekwe kwa wananchi wamuone. Hao watu kuna vitu lazima watuambie. Na sasa ya mwisho, Raila anatoka India, ataingia airport. Kama watafungulia wananchi Raila pale airport, wamuone pale airport kabla hajapelekwa Lee, mjue hakuna Raila kwa hiyo sanduku, au watu wamebeba vitu vyao. Asanteni sana.